Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Ni interview ambayo Hamisa Mobetto alipata kufanyiwa kwenye kituo cha redio nchini Tanzania. Na kuna kitu ambacho Hamisa Mobetto amefunguka ambacho watu wengi walikuwa hawafahamu. Kama inavyojulikana, Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz wamefanikiwa kuwa na mtoto mmoja na mtoto huyo anaitwa Dylan. Lakini kuna mambo mengi ambayo yapo nyuma ya pazia. Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz wenyewe ndio walikuwa wanayajua. Lakini kuna baadhi ya mambo ambayo Hamisa Mobetto jana hadharani amefunguka kuhusiana na Diamond Platnumz pale alipoulizwa swali kuhusiana na Diamond Platnumz. Swali aliulizwa, je, umeshawahi kuombwa msamaha na Diamond Platnumz? Au je, umeshawahi kupigiwa magoti na Diamond Platnumz? Hamisa alisema Diamond Platnumz hajawahi kumpigia magoti toka waanze mahusiano. Lakini Diamond Platnumz ameshawahi kumwomba msamaha Hamisa Mobetto mara nyingi sana. Na msamaha wa kwanza ni pale ambapo Diamond Platnumz alikataa kama Hamisa Mobetto ana ujauzito wake mbele ya redio. 2017 msanii Diamond Platnumz alifanya interview mbalimbali, na kwenye hizo interview alikanusha kabisa kama Hamisa Mobetto ana mtoto wake. Na pia hata kwenye wimbo wa Fresh Diamond Platnumz alikanusha kama Hamisa Mobetto ana ujauzito wake. Hayo ndio mambo ambayo Diamond Platnumz alijutia na kumwomba msamaha Hamisa Mobetto. Na Hamisa Mobetto anasema pia siku nyingine ambayo Diamond Platnumz alimuomba sana msamaha ni hizi issue za mahakamani ambapo Hamisa Mobetto alikuwa anahitaji haki za mtoto, haki za malezi ya mtoto. Diamond Platnumz anasema pia pale alimuomba msamaha Hamisa Mobetto. Hivyo ni vitu ambavyo Hamisa Mobetto haji kusahau ambavyo aliombwa msamaha na Diamond Platnumz. Cha kwanza ni Diamond Platnumz kukanusha mimba yake, na cha pili kuhusiana na usumbufu wa mahakamani wa hapa na pale ambapo Diamond Platnumz, Hamisa Mobetto walikuwa wanahangaikia haki za mtoto wao ambao wanaitwa Dylan, na mpaka sasa hivi Dylan ana umri wa mwaka mmoja pamoja na miezi miwili. Okay, ukiachana na hilo, Hamisa Mobetto aliulizwa kama ameshawahi kufuta namba ya Diamond Platnumz. Hamisa Mobetto amesema tangu wajuane na Diamond Platnumz hajawahi kufuta namba yake, na Hamisa Mobetto amemsave Diamond Platnumz kwa jina la Nasibu. Hayo ni machache tu ambayo Hamisa Mobetto alifunguka kuhusiana na Diamond kwenye interview ambayo alifanya siku ya jana. Mimi ni Hansi David HD, endelea kutazama video mbalimbali kutoka Hot Chamber TV. Cha muhimu zaidi, usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele kwa habari na stori za kila siku.